Kama kawaida yetu, hii ni Mbantu TV Media. Kama kawaida yetu ni kwamba bwana, unajua vipaji vipo na hii ni kudhihirisha wazi ni kwa namna gani kuna vipaji na vijana wana vipaji, kwa sababu sisi tunataka tusaidizane tufike pale tunapotakiwa kufika. Bwana, leo katika pita vita yangu leo niko na vipaji. Unajua huwezi amini kama ni vipaji, unaweza kuamini kwamba kila kitu kinaweza kubadilishwa na kikawa vile kilivyokuwa. Bwana, sasa ngoja nikupeleke kidogo ukapate kujionea vipaji vya hali ya nguvu kutoka kwa Najma na mwenzake. Ngoma hii hapa hata mimi mwenyewe nilipoisikia kwa mara ya kwanza kikweli, moyo umebadilika japo nimepata huzuni kidogo. Hebu naomba mnipigie kale kangoma nilikokasikia wakati napita pita, na wasikilizaji na watazamaji pia wapate kuona vipaji mlivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Karibuni.
Sisi ni watoto tupingao ukatili. Sisi ni watoto tulokosa haki zetu za msingi. Sisi ni watoto tupingao ukatili. Sisi ni watoto tulokosa haki zetu za msingi. Watoto tunanyanyaswa, haki zetu hatuna, tunafanyiwa ukatili. Mahitaji ya muhimu, kula, kuvaa, pia kusoma sisi. Ni nani atutazame katika changamoto zinazotukabili sisi? Changamoto imekuwa chanzo kikuu cha kutotimiza malengo. Ila yote ni maisha, japo twahuzunika, wa kutufariji ni nani? Sijuti kuzaliwa, ila najuta kuamini. Umevunja moyo wangu, nyie ndo mlikuwa mwanga. Pokea zangu salamu, wala sijui nitaona lini. Mmevunja moyo wangu, nyie ndo mlikuwa mwanga. Ile siku nanibeba tumboni, ulikuwa na furaha moyoni, ila msalimie na dadi. Jua inauma lakini naenda salama, naenda, naenda salama, naenda salama, naenda.
Yaani kimsingi hata mimi mwenyewe nabaki najiuliza mara mbili mbili. Ile siku unanibeba tumboni ulikuwa una furaha sana, we baba we mama. Hii ni Najma, ngoma hii nafikiri amebadilisha Najma kwa sababu ya ile hali inayomkuta, kama pale mwanzo uliweza kusikia vizuri Najma alikuwa na mambo mengi ya kufanya na kuweza kubahatika kwenda shule, lakini ana uwezo wa kubadilisha nyimbo na kuweka katika mtindo. Ni nani aliweza kubadilisha wimbo huu Najma?
Ni mimi.
Ni wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Na akili ya kubadilisha wimbo huu ilitoa wapi?
Nilivyokuwa nafikiria nikasema, sinaweza nikabadilisha mwimbo, lakini huu nikaufanya hivi na hivi ukawa hivi.
Yaani changamoto za maisha zinaweza kumfanya mtu akatumia kipaji chake vizuri. Kuna wakati mwingine Najma, nadhani changamoto alizozipitia zimemfanya aweze kugundua kwamba kuna ulazima wa yeye kubadilisha kitu na ajifariji kwamba ndio hajutii kuzaliwa, lakini anajuta kuwa yeye. Ako kaimba ni mwenyewe nakapenda sana, nimekasikiliza kwa undani zaidi. Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji pia, kiukweli kuna baadhi ya vitu vikikuingia kwenye moyo mwenyewe unaweza ukaishiwa na nguvu. Karibu sana katika Mbantu Media. Sisi bwana hatupiti, hatukuachi kwa chochote. Bwana, nenda salama, nenda. Hebu aise natamani kwanza kwa kadude akarudie kidogo make kananipa kidogo kama wewe. Hebu tupungie kidogo mkono tuambie na kale kaimbo. Tunasemaje?
Naenda salama, naenda, naenda salama, naenda salama, naenda.